Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjofu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nishati yaja na vipaumbele 14, trilioni 2.9 kutekeleza miradi, vitongoji 36,101 kufikiwa na umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika serikali yataja sababu kuchelewa majaribio SGR, mahojiano maalum Lumbanga, tusiogope mapya kwenye katiba, amsifu Samia kuruhusu mchakato wa mabadiliko. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika serikali yafafanua ujio wa ndege ya mizigo ya ATCL. Habari katika ukurasa wa 3. Bosi Rahako aachiwa huru kesi ya hujumu uchumi. Habari katika ukurasa wa 20. Dr. Mwinyi ataka umoja maridhiano vidumu Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vuguvugu la uraia pacha. Dr. Slaa aonya matumizi ya mabavu, asema imekuwa kawaida kwa serikali kutumia njia hiyo, ashauri majadiliano zaidi, aungwa mkono na wadau. Waziri Tax afafanua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika trilioni 3 za mageuzi ya umeme nchi nzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Anayedaiwa kumtoboa mke macho akosa dhamana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sumaye tulikosea kubadili vyuo vya kati kuwa vikuu. Habari katika ukurasa wa 5. Treni SGR bado bado, wadau washauri PPP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Pima sikuona kibali kuruhusu nishtakiwe. Habari katika ukurasa wa 22. Chongoro awaka awapa maelekezo Bashe Aweso. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango mgeni rasmi kongamano la tabia ya nchi leo. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni yajayo yanapendeza, Wizara ya Nishati Januari yatangaza vijiji vyote kupata umeme, bwawa la Nyerere kumenoga, asema rekodi imevunjwa mara 4 mwaka huu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majira limeandika madede wasiofikia malengo kitanzini. Habari katika ukurasa wa 4. Anayedaiwa kumtoboa macho kumng'oa jino mkewe kwa prize kizimbani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo atoa siku 10 kwa waziri Aweso. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Majira habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi asisitiza maridhiano CCM ACT. Habari katika ukurasa wa 2. LHRC yatoa ushauri kwa serikali. Habari katika ukurasa wa 9. Marekani yaunga mkono Sweden kujiunga NATO. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika kuna fursa nyingi kilimo cha parachichi. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa heri giza, mashine kuwashwa bwawa la Nyerere, kila kijiji sasa kupelekewa umeme, gesi, majiko ya kisasa kusambazwa vijijini. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Dr. Mwinyi azindua kamati ya maridhiano kumaliza uhasama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali itaja sababu vichwa vya treni SGR kutofika nchini. Habari katika ukurasa wa 8. Nipashe limeandika ACT Wazalendo yazinyoshia kidole shida kuu 5 kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 3. Wangu wa kilio kwa Chongolo kisa mradi wa maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwanahabari lenye kusema gazeti bora, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi awapasha wapotoshaji utekelezaji wa miradi Zanzibar, awajibu wanaokosoa mfumo wa ununuzi tenda za ujenzi wa barabara na kiwanja cha Sheikh Amri Abeid. Asema kwa upande wa manunuzi utaratibu wa single source hauna shida kwa sababu upo kisheria. Agoma kujibu hoja za kipuuzi na za uongo zinazosambazwa na baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao binafsi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndege mpya ya mizigo kutua tarehe 3 mwezi huu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo amtaka Aweso kufika haraka Kilolo, mradi wa maji umekwama. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. ACT Wazalendo wataja mambo matano yanayochochea ugumu wa maisha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Makamba abadili upepo wizara ya nishati, aweka wazi vipaumbele vya wizara ikiwemo kukamilika kwa bwawa la Nyerere, upatikanaji wa umeme vijijini, kuanza kwa mradi wa LNG na umeme wa jua kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanawake, Samia rais bora Afrika, wasisitiza mshikamano kumuunga mkono. Habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi awapa jukumu CCM ACT Wazalendo, azindua kamati ya maridhiano, asema. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaribio SGR kuanza Julai 23, habari katika ukurasa wa 3. Kadi za kielektroniki kutumika kama ATM, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia abakiza vijiji 2191 umeme kufika nchi nzima. Nungwi miongoni mwa fukwe 25 bora duniani, habari katika ukurasa wa 2. PSSSF yapewa tuzo na taasisi ya Isa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kupata undani wa taarifa hizi. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho, mapinduzi makubwa yanakuja, aweka wazi mikakati mipya, agusa Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Julai 6, Simba vs Polisi Tanzania, uwanja wa Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi asuka hesabu kali, atanguliza mtu wa kazi Algeria, atolea mfano ishu ya Watunisia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni fainali CAF Juni 3, USM Alger vs Yanga Sports Club. Gazeti hili limeandika Sopu na Diarra haijaisha, Dokta ataja sababu mashabiki kufariki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Benzema aishtua Real Madrid, habari katika ukurasa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la FA fainali Jumamosi ni Man City versus Manchester United, mchezo utapigwa saa 11 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakipaa kwenda Algeria, Yanga Sports Club tunarudi na kombe, mbinu za kuwamaliza Waarabu hadharani, Mayele Nabi wapigilia msumari wa moto. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baka dau lake Yanga balaa, Dijia aletewa kiboko yake, Mbrazil Simba aja na mipango mingine, Waarabu wamchomoa Benzema Madrid, Matola apewa ubosi Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika striker kiboko ya Yanga aandaliwa mkataba Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Na gazeti Sport Extra linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.